Kwa nini? Lakini kuna mambo
Na vitu unaweza ukaacha.
unaweza ukaviacha, yaani hakuna jipya, yani ukaona labda hichi au labda vikundi wakati mwingine.
Kwa umri nilofikia hakuna jipya.
Basi kuna mambo unaona, "Ah, haya bwana, ngojea niachie." Sema labda mnapokutana wadau, ule ushawishi wa wadau ndio unakufanya
Yeah.
utajiona kama vile sio mjanja au vipi, hatimaye unarudi kwenye game. Lakini tathmini yako wewe kama wewe, ukifanya tathmini yako ya afya yako hadi leo, unapata picha gani? Au mi unanipa picha ipi? Ukitizama hadi leo ushatumia dawa siku ngapi?
Mimi eh,
Ya kwangu umetumia siku ngapi?
ni wiki ya tatu sasa.
Wiki ya tatu. Fanya tathmini ya wiki 3, fanya tathmini ya hiyo changamoto za huko nyuma, yaani mbele ya macho yako unapata picha ipi?
Nilikotoka ni kubaya kuliko hapa nilipo sasa.
Ni kubaya. Ubaya wake ulikuwa ni upi?
Mateso tu, naumwa mara kichwa, mara mwili unauma, mara hii, mara lile, mambo ni mengi, mara kifua, mara hichi, yani
Changamoto hazikatiki.
hazikatiki. Leo najisikia vizuri, kesho najisikia vibaya.
Halo, safi, habari yako? Na salama tu, ila ungenipa dakika 10 ingekuwa vizuri.
Bila paracetamol maisha hayaendi,
Bila paracetamol.
au bila paracetamol, bila Diclopa, mara Vivian, maisha hayaendi, yaani huwezi kufanya chochote.
Maisha hayasogei.
Japo kuna changamoto za umri kidogo, lakini bado hatujafika kwenye zile changamoto kabisa. Bado bado.
Bado bado vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua, kwa mujibu wa kauli yako, paracetamol, si kidonge gani kingine unasema
Vivian, Diclopa, ingawa hata japo hata sasa hivi saa ingine na meza, lakini kuna tofauti.
Diplopa. Kuna tofauti.
Mi zamani nilikuwa nikimeza paracetamol haisikii kabisa, lakini sasa hivi
Lakini hospitali husika walikuwa wanakusaidia kwa msaada upi yani?
mara nyingi ya ukienda tarehe yako imefika, ukichukua dawa zako, ukijieleza, utapewa kama dawa za kifua, utapewa utaondoka. Kwa mfano mi situmii salfa, kwa hiyo Septrin simezi, unajikuta na meza dawa zingine za kifua, nikisikia kimepona naacha.
Huwa mi napata wakati mgumu sana. Sasa sielewi tatizo liko wapi, labda wewe unaweza ukanisaidia. Unakula dawa na mafanikio hupati, na anayekupa dawa anaendelea kukupa. Mjinga anakuwa ni wewe au anakuwa ni anayekupa? Yaani unakula dawa na unaendelea kuteseka kila kukicha.
Basi hapo sasa siwezi kujua mjinga ni nani, kwa sababu hapo mtu umeambiwa hauwezi, yaani saa ingine hujui kabisa msaada mwingine unaupata wapi, na unaambiwa ukimeza dawa unapata nafuu, labda saa ingine utajisikia umepona na utaongeza siku zako za kuishi.
Na Sasa hapo hapo pazuri. Ukimeza dawa unapata nafuu, ukua unapata nafuu. Vipi unaendelea kutumia kitu ambacho hakikupi nafuu?
Inakupa nafuu, maanake suna, yaani kama vile tulivyoaminishwa kwamba unaishi kwa matumaini, utaendelea kuishi,
Yaani hata kama ukipata matatizo hakuna matumaini ya kuishi.
unapata matumaini ya kuishi, yaani unaendelea kunywa dawa, unaendelea kuishi.
Kwa hiyo zile changamoto zote nazo unaziingiza kwenye,
Changamoto ndio hivyo, utafanya nini sasa? Ndio hivyo, ndio hali halisi, utafanyaje?
yani hakuna la kufanya.
Saa ingine unakuwa hakuna la kufanya.
Okay.
Na umeaminishwa hivyo. Na ndio serikali inasema.
Lakini wewe ukikaa mwenyewe ni mtu mzima, una miaka takriban mingapi sasa hivi?
Ya kutosha tu.
Ya kutosha. Wewe mwenyewe kwa miaka ya kutosha ukikaa, swali gani ilikuwa linaumiza kichwa?
Yaani unawaza, huwezi kujua kwa sababu ninachojua kwamba ukimeza dawa muda mrefu lazima kuna athari unapata. Kama sio figo, basi kuna chochote. Unaweza ukajikuta umekufa hata ghafla tu.
Ukitembea dakika 10 unachoka, unakaa, unachoka, unakaa.
Sana. Hatua 10 kwanza.
Hatua 10.
Hata 10 saa ingine zisifike, saa ingine nasikia. Yaani huku kote huko. Nasikia ambavyo sina bana. Lakini sasa hivi naweza nikatembea hata hatua 100.
Hata hatua 100.
Yaani kwa mfano hata pale kwetu tunakoishi sasa hivi ni kama kuna slope hivi. Unaweza kwenda na kurudi nisijisikie. Na najisikia kuchoka lakini sio kama vile mwanzo. Yaani jinsi ninavyoendelea na dawa. Wiki ya kwanza ni tofauti na ya pili na hii ya sasa. Kuna tofauti.
Tofauti yake inaweza ikawa vipi?
Yaani kwamba wiki ile ya kwanza nilikuwa najisikia vibaya sana. Yaani ile hali nilikuwa bado napata. Hii wiki ya pili kidogo, yaani jinsi siku zinavyoenda naanza kupata relief.
Okay. Kitu gani unaweza ukaniambia? Maana maswali yangu nahisi kama sio, nahisi naona hayajibiwi vizuri, labda nipokee tu kitu ambacho unaona kipi ambacho unaweza ukaniambia. Maana kitu muhimu kwangu kuuliza, ambao umeshasema bwana, kutokana na miaka mingi uliokuwa nayo, lazima ubadilishe upepo sasa, uingie katika upepo mwingine. Kipi ambacho unakiona unaweza kuniambia Msigwa, katika hizi wiki 3 unaona ABC na ningependa iwe hivi iwe hivi? Kwa sababu mimi leo nitakupa miezi 3. Mimi na wewe tutaonana baada ya miezi 3. Kwa ukimaliza hizo siku mbili, umetumia siku 4.
Nini?
Hiyo ya nini ambayo niliotengenezea?
Bado siku, bado labda
Twende taratibu. Siku ulizo tayari kutumia mpaka leo ni ngapi?
ile siku mama mdogo ulivyokuja ilikuwa Jumaa ngapi? Jumanne. Siku alikuja Jumanne,
Itakuwa Jumanne.
Kwa Jumatano, Alhamisi, ulianza kutumia lini?
na
Jumanne, kwa Jumatano unaweza kutumia.
Jumatano. Tulianza kutumia jioni hiyo hiyo siku.
Hapana.
Kesho yake.
Hatutumii muda, tulitumia hata kesho yake hatukutumia kwa sababu ile mikojo ilitakiwa tukaiweka asubuhi. Kwa hiyo tulitumia siku ya tatu yake.
Siku ya pili yake.
Mimi siku niliyokuja si nilirudi jioni, hatukufanya chochote. Kwa hiyo asubuhi, mkojo wa asubuhi ndio unatakiwa. Kwa hiyo kesho yake usiku ule au usiku ule ndo tulianza
Tulitumia usiku ule, tulianza Jumatano jioni.
Kwa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, leo Jumatatu.
Ndio Jumatatu tumetumia asubuhi.
Kwa hiyo hasa ni siku 6 hasa ambazo ndio umezipata vizuri, si ndio? Na ukienda nyumbani ambao zimebaki kama siku 2 hivi.
Kama siku 2 au 2 na nusu.
Au 2 na nusu, 2 na nusu. Lipi la kuniambia ambalo unafikiri?
Baada ya miezi 3, maanake tutaonana mwezi wa 6, 7, wa 8.
Mimi naona ni tarehe kama leo.
Mwezi wa 8 tarehe kama leo. Mapia tarehe ngapi? Andika hapa.
tarehe 6.
Leo tarehe 6.
Andika hapa. Mwezi wa 8 tarehe 6. Tarehe 6. Mwezi wa 8. Ni bora kuandika kabisa.
Ile. Sasa kuanzia leo utakuwa unakunywa mara moja tu, kwa sababu Najaribu kuupa ushirikiano mwili huku tukiwa katika hatua ya kuangalia sasa. Kwa hiyo kwenye ugonjwa mimi sikuhesabu tena. Tokea upate ugonjwa mpaka uliponijua mimi ilichukua miezi mingapi, miaka mingapi ambao umeishi na ugonjwa?
18, 19, 20, 21, 22, 23, miaka 6.
Miaka 6. Kwa hiyo mimi nimekutibu kwa wiki 3. Kwa hiyo negative nzuri sana. Kwa hiyo ushauri wangu kama utaona unafaa, ndani ya hichi kipindi cha miezi 3, hebu weka X mawasiliano, yani mahusiano yasiwepo kabisa, ili tu support mwili vizuri mpaka hiyo tarehe. Hiyo tarehe tukipima, basi tena mimi nawe tutakuwa tumeachana. Tutakuwa tukutane labda kusalimiana au na nyewe uko wapi? Mlisema unafanyia kazi biashara zako wapi?
Niko Babati, Manyara.
Manyara hatuwezi kukutana, tunakutania wapi huko Manyara? Labda itokee labda Arusha, hata Arusha sidhani.
Labda Arusha.
So mimi sio mtembezi sana. Ikitokea umekuja Dar utanitembelea kama hakunisalimia. Kwa hiyo nakupa miezi 3 kwa niaba ya kuhakiki.
Kwa hiyo hata nikimaliza dawa,
Dawa lazima utumie mara moja tu.
dawa hizi zingine zile zile zile
Zote zile nilizokupa.
lazima nizimalize.
Kwa mfano hii nimekutengenezea, nitaka tupate pure ile real negative. Kwa tumeshaipata. Kwa ile dawa za nyuma badala ya kutumia mara 3 tutatumia mara moja.
Kwamba nakunywa asubuhi tu.
Asubuhi tu. Haunywi tena mpaka
Kesho yake asubuhi. Kama nikiamua jioni ni jioni tu.
Asubuhi.
Asubuhi tu.
Ningeshauri asubuhi.
Kwa hiyo ile saa 9
Saa 10, saa 12, si saa ngapi haipo. Ni mara moja tu.
ni mara moja tu.
Lakini maji ndo mara 2. Lakini ushauri wangu kwako, karoti nafikiri huwezi kushindwa kununua kila siku.
Sishindi.
Basi unapata juisi ya karoti moja, glasi angalau moja kwa siku nzito unakunywa. Ukifanya hivyo, mimi nafikiri baada ya miezi 3 tutahakiki tena, hamna, kila la heri.